Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati tatu tumekutana flavor zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Shakib, lakini pia kuna shabiki moja hapa amejitokeza hapa kwa Shakib akijaribu kuelezea mambo mazito. Shakibu jamani, ni huyu mme wa Zari ambaye kwa sasa siku ya juzi ameweza kubishana pete ya uchumba na amemfanya kuwa mke wake rasmi. Sasa kuna shabiki moja hapa amekuja kwa Shakib kwa mpenzi wake na Zari, akaja aka comment. Kuna video ambayo ameweza kuiposti Mwamba akiwa anaingia kwenye mchuma kwenye gari yake, lakini pia akawa ameandika caption yake moja nzito kweli kweli hapa, inasema kwamba waache wawe na makosa juu yako, hakuna cha kudhibitisha kwa ajili yako. Akasema hakuna cha kudhibitisha kwa ajili yako. Anasema kwamba waache wakufanye makosa juu yako, acha kukosee, acha kutende mabaya, acha ukosee, hakuna cha kudhibitisha. Waache tu wakosee, hakuna cha kudhibitisha. Huyo ni Shakib na mpenzi wake na Zari. Tuone kwanza video ambayo ameweza kuiposti hapo, tuone pia huyu shabiki alichokiandika. Huyu shabiki yeye kaandika mazito sana hapa, mengi sana, na kitabiri kwamba Diamond anaenda kupotea, anaenda kufa kimziki, Diamond anaenda kupotea kwenye kila kitu kwa sababu Shakibu tayari amechukua nafasi ya Diamond. Tuanze kwanza video ambayo kaiposti hiyo Shakibu, kama tukuangalia. Kwa shabiki huyu bana, yeye anachosema ni kwamba sasa hivi tutegemee kumuona Diamond akipotea kimziki, tutegemee kumuona Diamond anashuka kiuchumi, kwa sababu Diamond alikuwa anategemea nyota ya Zari the Boss Lady. Kwa hiyo Zari kwa sababu ameamua kukabidhi moyo wake kwa mtu mwingine kabisa na amefunga naye ndoa, basi Diamond anaenda kufilisika, Diamond anaenda kupotea, Diamond anaenda kuwa na maisha magumu kwa sababu nyota yake tayari imeshamia kwa Shakibu. Huyu ni mwanamke ameweza kuandika makala ndefu kwelikweli hapa kwa Shakibu akisema kwamba nasema tena kwa msisitizo, Diamond miaka yote aliyoachana na Zari alikuwa anatumia nyota ya Zari ili kuendesha biashara zake, ila kama nyota hii ya Zari itarudi kwa Zari yote kama Mungu anavyotaka, basi Diamond umaskini kwake ni lazima, hata jua liwake mchana. Kinachotakiwa kwa sasa Zari asitoe hela tena kumpa Diamond, kwa sababu huyu Diamond ananufaika sana na nyota ya Zari. Asikubali kuwa naye karibu tena, aone wale wanaosema Diamond ni tajiri. Huo utajiri wake utaendelea kuwepo. Kama utaendelea kuwepo, mimi Mungu achukue roho yangu, labda Diamond afanikiwe kumuua Zari, ndipo utajiri wake utakapoongezeka, kwa sababu atakuwa amechukua nyota ya Zari kinguvu kama anavyotaka yeye. Na akitaka kurudi juu kimziki pia kwa sasa haiwezekani. Hapo alipofika ndo kikomo chake kimziki, hawezi. Labda mtoe kafara Tiffah. Ukiona Tiffah kafariki, hapo ndipo Diamond atapanda kimziki. Zaidi ya hapo alipo, bila hivyo hicho kitu cha kupanda yeye kimziki mpaka kufikia kiwango cha kina Davido, hicho kitu hakiwezekani. Hata Yesu aje leo, na kama ni mipango ya Mungu, basi hapo ndipo kikomo chake cha mziki. Bisheni, ila ndo hivyo. Na akitaka utajiri zaidi ya hapo alipo, asishuke, itambidi arudiane na Zari. Tofauti na hivyo hawezi kupanda, badala yake atashuka. Tayari asivi Zari ameamua kuwa na Shakibu, ameamua kuwa na Shakibu, maanake Diamond atashuka kiuchumi, kwa sababu nyota ya Zari ndio ilikuwa inambeba msanii wenu Diamond Platnumz. Alikuwa anabebwa na nyota ya Zari, Na Zari sasa hivi ameamua kukabidhi moyo wake kwa mtu mwingine. Kwa hiyo lazima Diamond atafika kiuchumi zaidi ya hapo, kwa sababu huyo anatumia nyota ya Zari kwenye mali zake zote. Yani Zari kifupi yeye Diamond mali anazozitumia zote sio za kwake kiroho, ila kimwili ni za kwake, kiroho ni za Zari zile mali. Ukitaka kufanikiwa zaidi kushinda hapo alipo Diamond, basi labda afanikiwe kumuua Zari ili atumie nyota yake kilazima kama anavyotaka yeye, ila tofauti na hivyo umaskini kwake ni lazima. Hata afanyeje, kama hao watu wawili hawatauawa hataamua kutumia nyota zao, basi Diamond anaenda kufilisika na pesa anaishiwa. Na ukweli ndio huo, nimeshasema. Kama unabisha mbishe, lakini ukweli ndio huo. Diamond anaenda kupotea kiuchumi na anaenda kuishiwa kila kitu. Huyu ni shabiki, ni mwanamke jamani, ameweza kuandika makala hiyo ndefu kweli kweli, akisema Diamond anaenda kupotea, Diamond anaenda kuishiwa pesa, Diamond anaenda kuwa maskini kwa sababu nyota ambayo alikuwa anaitegemea ilikuwa ni nyota ya Zari. Kwa hiyo anasisitiza kabisa Diamond ili aweze kuendelea kuwa kwenye peak au endelee kuwa kwenye mziki, basi labda arudiane na Zari the Boss Lady, la sivyo anaenda kupotea mazima. Wasema hivi una nini lakini wewe mama? Wasema ingekuwa Diamond ningeua huyu kijana kwanza. Yaani huyu mwanamke anaandika ujinga kama huu ndo ningeanza naye kumuua, halafu ndo nikatafuta watu wengine. Wasema wewe tangu lini mambo ya Mungu na nyota vikahusiana? Tafuta hela, acha makasiriko na roho zako za kwa nini. Walofanikiwa walipewa na nani? Acha ujinga, una akili za kijinga sana. Akaja akawajibu akamwambia kwamba mimi sipendaki kubishana na watu ambao hawana macho ya rohoni. Mtafuteni shahe au padri, mwelezeni haya mambo, halafu mtakuja mniambie nilichokizungumza ni cha kweli au sio cha kweli. Huyu mwanamke pia ni mtu ambaye huwa anaendaga na ana comment anasema kwamba Zari ajiazali sana kwa sababu kuna watu wanamuinda, wanataka wamtoe roho yake. Wasema watu wengi wakiongea hivi so kwamba huyu na huyu Shakib mnemsema ni maskini, kama atatulia na Zari basi atakuwa tajiri tena sana, kwa sababu pia yeye nyota yake na Zari inaendana sana. Kifupi utajiri wao utaongezeka maradufu. Diamond amejichanganya kumwacha Zari na kukubali aende huko. Nilisema mwaka jana hawa watu watafunga ndoa, watu wakakataa. Sasa hivi angalia wamefunga ndoa. Zari ongela sana pamoja na Shakibu, ila Diamond anaenda kuishiwa pesa kwa sababu muda wake umekwisha. Ndio hicho tu ambacho mimi nawaambieni. Zari muda wake umekwisha, muda wake umekwisha, hana muda tena wa kuvuma kwenye utajiri wake. Mambo yameshambadilikia na mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini sisi nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe, kujihakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tokea makengele unagusa mara moja. Maana yake hapo unakuwa umejihakikisha kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi lazima tupite nazo kila wakati. Tena baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info nyingi zaidi.